Kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako na kumrudia Mungu ni moja kati ya jambo ambalo linahitaji maamuzi magumu sana, kwa sababu yote ambayo ulikuwa ukiyafanya kama mambo ya dunia, basi inahitaji uyasahau na uyaache kabisa na kuanza kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Na tumeona pia baadhi ya watu tofauti tofauti wakifanya jambo hilo, kumrudia Mungu. Kwa sasa wanahitaji kuokoka na kufanya mambo ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini hivi karibuni tumesikia taarifa tofauti tofauti ambazo zinawahusisha mastaa wanaopatikana Tanzania ambao wao wanafanya mziki wa Bongo Flava, ama tunaweza tukasema wanafanya mziki wa dunia. Wameamua kuachana na mziki wa dunia na kumrudia Mungu na kuanza kufanya hata mziki wa Injili, na wengine hawakufanya mziki wa Injili, basi waliendelea tu kumtukuza Mungu kwa namna moja ama nyingine. Lakini juzi pia tumeshangazwa na kushtushwa sana msanii Dudu Baya naye kuamua kuokoka na kumrudia Mungu na kuachana na mambo yote ambayo alikuwa akiyafanya. Na kikawaida ukimtazama Dudu Baya, mambo alikuwa akiyafanya ni mambo fulani ambayo yalikuwa hayampendezi kila mmoja anapokuwa akisikia ama alipokuwa akiona. Alikuwa ni mtu ambaye akitukana sana kwenye mitandao, alikuwa ni mtu ambaye akisema mambo tofauti tofauti. Lakini kwa sasa ajabu, Dudu Baya ameamua kumrudia Mungu na kuokoka kabisa, na amesema yeye kwa sasa ni mpya, hivyo yale yote alikuwa ameyafanya zamani hataweza kuyafanya tena, kwa sababu saizi anafuata njia iliyo njema na inayompendeza Mungu. Lakini zoezi la Dudu Baya kumrudia Mungu, yawezekana si mtu pekee aliamua kufanya jambo hilo kati ya watu mastaa tunawafahamu Tanzania, lakini wapo mastaa mbalimbali ambao nao waliamua kuachana na kufanya mambo ya dunia na kumrudia Mungu. Tunaweza tukasema watu hao waliokoka na kuanza kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu kwa namna moja ama nyingine. Lakini leo kwenye Bongo Fasta tutajaribu kuwatazama baadhi ya wasanii ambao nao walijaribu kubadilisha mfumo mzima wa maisha yao na kuanza kutenda yale mambo mema ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine. Basi una kila sababu ya kuungana nasi kwenye Bongo Fasta ili uweze kujua wasanii hao ni akina nani ambao nao waliamua kufanya jambo hili kama alilofanya msanii Dudu Baya kwa sasa. Msanii wa kwanza aliamua kuacha mambo ya dunia na kuokoka anaitwa Kasumba Basili, ama tunaweza tukamuita K Bazili. Kila mtu anamfahamu msanii huyu, alivuma sana kipindi hicho na wimbo wake unaitwa Riziki, na alifanya kazi tofauti tofauti. Na tukitaka kuwazungumzia wasanii wa Bongo Flava ambao kazi zao zilionyesha zimefanya vizuri kipindi hicho, basi hutoacha kumtaja msanii K Bazili na wimbo wake ambao unaitwa Riziki. Ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana kipindi hicho. Sasa kutokana na maisha yalivyozidi kwenda, tukasikia taarifa tofauti tofauti kwamba K Bazili, msanii huyu, ameamua kuachana na kuimba nyimbo za kidunia, ama ameacha kuimba nyimbo za Bongo Flava na kumrudia Mungu. Na si kumrudia Mungu peke yake, basi alianza hata kuimba nyimbo za kumtukuza. Na mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, kuna taarifa ambazo zinasema kwamba msanii K Bazili ana albamu kama mbili ambazo zote ameimba kwa kumsifu Mungu na kumwabudu, tofauti na zile alizokuwa akizifanya kipindi hicho anafanya mziki wa Bongo Flava. Sasa kipindi cha K Bazili kuamua kusema sasa anaokoka ni taarifa ambayo iliwashtua watu wengi sana, lakini watu wengi walimpongeza K Bazili kuamua kuachana na mziki wa kidunia na kufanya mziki wa kumtukuza Mungu na kuokoka moja kwa moja. Mpaka sasa K Bazili yupo kwenye dini na amesimama imara sana kwenye misingi ya dini. Lakini katika listi ya wasanii ambao waliamua kuacha kuimba mziki wa kidunia au tunaweza tukasema mziki wa Bongo Flava, anaitwa QJ. Huyu ni msanii ambaye kila mtu anamfahamu kutokana na uwezo wake aliokuwa nao kipindi hicho anaimba mziki wa Bongo Flava. Alikuwa ni msanii wa R&B. Kila mtu alipendezwa sana na staili ya uimbaji kwa sababu kipindi hicho wasanii ambao wanafanya mziki kama wake walikuwa ni wachache sana, na QJ kipindi hicho alipata nafasi ya juu sana kutokana na uwezo aliokuwa nao. Na ukijaribu kutazama historia ya QJ, ni msanii ambaye aliwahi kupatikana kwenye kundi ambalo linaitwa Wakali Kwanza. Humu ndani kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Makamua, kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Jocelyn na mwenyewe alikuwa anaitwa QJ. Waliunda kundi hilo na walifanya mziki mzuri sana wa kidunia, lakini kila jambo lina mwisho. QJ alitangaza na kusema kwamba anaachana na mziki wa Bongo Flava, lakini si kuachana tu na mziki wa Bongo Flava, ameamua kuokoka, na kuokoka kwenyewe atakuwa akiimba nyimbo zinazomsifu Mungu. Kila atakapoamua kuachia wimbo wake itakuwa ni kwa ajili tu ya kumsifu Mungu. Na ni kweli QJ alifanya jambo hilo, alitoa nyimbo kadhaa, lakini kwa bahati mbaya mziki wa QJ wa Injili hakufanya vizuri kama ambavyo tumeona wasanii wa Injili wengine wakifanya vizuri kwenye mziki wa Injili. Yupo pia msanii mwingine ambaye naye aliamua kuachana na mziki wa Bongo Flava, ama aliamua kuachana na mziki wa kidunia na kuanza kufanya mziki wa kumtukuza Mungu, anaitwa Mwanamama Stella Thomas.
Huyu ni moja kati ya mwanamke ambaye alifanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, hasa katika maazi ya Zuku. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao walipendwa sana, lakini ghafla binivu tukapata taarifa kusikia kwamba mwanamama Stella Thomas ameamua kuachana na mziki wa Bongo Flava na kuanza kuimba mziki wa Injili. Lakini baada ya Stella Thomas kuokoka, kuna baadhi ya nyimbo ambazo alizitoa na zenyewe zinaonekana zilifanya vizuri, japo hazikufanya vizuri kama alivyokuwa anafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava. Kuna wimbo ulikuwa unaitwa Nani ni Mshamba, lakini si kwa nguvu kubwa kama ambavyo alikuwa akifanya mziki wa Bongo Flava kama kipindi kile aliposhirikiana na AT, wimbo ulikuwa unaitwa Nipigie. Alikuwa na wimbo fulani Stella Thomas ulikuwa unaitwa Mimi na Wewe. Kuna wimbo ulikuwa unaitwa Sogea Karibu Yangu. Kwa hiyo hizi ni nyimbo kipindi anafanya mziki wa Bongo Flava zilionekana ni nyimbo ambazo ziko vizuri sana. Yupo msanii mwingine ambaye pia naye aliamua kuachana na mziki wa kidunia na kuokoka, na alipookoka pia alianza kuimba nyimbo za Injili. Kuna msanii anaitwa Hafsa Kazinja. Huyu ni mwanamama ambaye alikuja na kuvuma sana kwenye mziki wa Bongo Flava na wimbo wake ambao unaitwa Pressure. Wimbo huu alikuwa amemshirikisha Banana Zorro na ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana, akafanikiwa kutoa album na ni album ambayo ilionyesha ina matunda mazuri sana kipindi hicho. Na baada ya hapo mwanamama Hafsa Kazinja hatukumsikia tena na hatukujua nini kilitokea kwenye mziki wake wa Bongo Flava. Ghafla tukasikia mwanamama huyu amemrudia Mungu na kuanza kuimba nyimbo za Injili, na wimbo wa kwanza kabisa ambao aliufanya kama ni mtu ambaye ameokoka, alifanya remix ya wimbo unaitwa Pressure. Sasa ndani yake alibadilisha mashairi na maudhui ambayo ilikuwa inapatikana kwenye Pressure Bongo Flava. Yeye akaanza kuimba Pressure ambayo akizungumza mambo tofauti tofauti yanayohusisha dini na kumtukuza Kristo. Tumtazame msanii mwingine pia kutoka THT, naye ni msanii ambaye aliamua kuachana na mambo ya kidunia na kuokoka, anaitwa Khadija Nito. Kama unaokumbuka wimbo wake unaitwa Maumivu Niache, na ni moja kati ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana kipindi hicho na kila mtu aliupenda, na ikawa kama ni dedication ambayo watu tofauti tofauti walikuwa wakitumia kama kuwa dedicate watu wao kutokana na maumivu ambayo wanayapata. Lakini ukijaribu kutazama nyuma ya pazia, mwanadada huyu ni mwanamke ambaye alikuwa akipitia masaibu mengi sana baada ya kuolewa, kwa sababu mwanamke huyu aliolewa na Mkristo lakini familia yake ilikuwa ni ya Kiislamu. Sasa kukawa kuna mkanganyiko mkubwa sana hapa kuhusiana na swala zima la ubadilishaji wa dini. Inawezekana hiyo ndio sababu kubwa iliyomfanya mwanadada huyu aokoke, na alipookoka akasema hawezi kuacha kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, na aliamua kuanza kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Na kwa sasa kuna nyimbo za Injili hatumii jina la Khadija Nito, anatumia kama Natasha Lisimo. Kuna baadhi ya nyimbo mbalimbali ameimba, na kwa mara ya kwanza alijaribu kufanya cover ya wimbo wa Goodluck Gozbert, na ni cover ambayo ilipendwa na watu wengi sana. Lakini tukiachana na wasanii ambao wao waliokoka kwa upande wa Wakristo, kuna msanii mwingine kwa upande wa Waislamu anaitwa Mzee Yusufu. Huyu ni mmoja kati ya wazee ambao walifanya vizuri sana kwenye mziki wa kidunia, hasa kwenye mziki wa taarabu. Kila mtu alipenda uimbaji wa Mzee Yusufu mpaka wakambatiza jina la kumuita mfalme wa taarabu kutokana na nyimbo zake alizokuwa akiziimba, na ana albamu nyingi sana. Na kwenye mziki wa taarabu tunaweza tukasema kwamba Mzee Yusufu amepata mafanikio makubwa sana, lakini naye ni mmoja kati ya watu ambao waliamua kuachana na kuimba nyimbo za kidunia, na baada ya hapo Mzee Yusufu akaamua kumrudia Mwenyezi Mungu kwa sasa, na akatangaza ameacha kuimba nyimbo za taarabu kwa sasa. Kama ataimba mziki ama kama atakitumia kipaji chake, basi atatumia kipaji chake kwa kuimba nyimbo za kumsifu Mungu kama kaswida na nyingine mbalimbali. Kwa sasa Mzee Yusuf fanya vizuri sana huko msikitini, yawezekana husiamini kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri pia kwenye masuala ya kidunia, ila baada ya kumrudia Mwenyezi Mungu basi Mzee Yusuf amekuwa ni mpya na ni shehe mzuri kabisa. Sasa hawa ni baadhi tu ya wasanii ambao mimi nimekusogezea siku ya leo uweze kuhusianisha matukio baada ya kumsikia Dudu Baya naye kaokoka. Basi wako wengine ambao nao pia waliamua kufanya jambo hili la kuokoka na kumrudia Mwenyezi Mungu. Ila wakati mwingine kuna baadhi ya maswali tunaweza tukajiuliza kuhusiana na tendo hichi cha watu maarufu kuachana na mambo ya kidunia na kumrudia Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu tangu wakili wamemrudia Mungu hatujaona tena kuwasikia popote, na yawezekana pia kuna wengine maisha yao yamekuwa ni ya shida shida sana. Asante sana kwa kuitazama Bongo Fasta, na imani utakuwa umeelewa hichi ambacho tulikuwa tukikizungumzia siku ya leo kinachohusisha wasanii walioamua kumrudia Mungu. Ili kuweza kupata mambo mengine mazuri zaidi, basi usisite kusubscribe ama kucomment hapo chini. Utakuwa ni moja kati ya wanafamilia wetu ambao kila jambo linapotoka unakuwa mtu wa kwanza kulipata.